Je, ni ipi tofauti kati ya Baba Christmas na Santa Claus? Na ni kwa nini waandishi wengi waliwachukulia kama watu wanaofanana? Ungana na mimi katika Historiana nikufunulie yale usiyoyajua. Huko Ireland mnamo mwaka 1853. Kwa upande mwingine, zawadi zilikuwa zikiachwa usiku wa Krismasi kulingana na mhusika katika hadithi fupi ya gazeti ambayo inasema, kesho itakuwa Krismasi, Santa Claus atatuletea nini? Shairi lililochapishwa huko Belfast mnamo mwaka 1858 ni pamoja na mistari ambayo watoto hulala wanamuota Santa Claus ambaye kwa nia njema anashuka kwenye chimney ya miguu. Ziara kutoka St. Nicholas ilichapishwa nchini Uingereza mnamo Desemba 1853. Kwa maelezo na maswali, ujumbe wa maelezo unasema kwamba takwimu ya St. Nicholas inajulikana kama Santa Claus katika jimbo la New York na kama Krishkinkle huko Pennsylvania. Mnamo mwaka 1854 iliashiria uchapishaji wa kwanza wa Kiingereza wa Carl Krinkin au uhifadhi wa Krismasi na mwandishi maarufu wa Amerika Susan Warner. Riwaya hiyo ilichapishwa mara tatu huko London mnamo mwaka 1854 na mwaka 1855, na kulikuwa na matoleo kadhaa ya baadaye. Wahusika katika kitabu hicho ni pamoja na Santa Claus mwenyewe, pasipo kumsahau Stocking na Chimney, akiacha zawadi juu ya Christmas na baba wa zamani wa Christmas. Hifadhi ya kichwa inasimulia jinsi huko England miaka mingi iliyopita iliona baba wa Christmas akiingia na tabia yake ya jadi. Aha, hapa njoo mimi baba wa zamani wa Christmas. Karibu au sio? Alivaa taji ya U na hivi na alibeba fimbo ndefu iliyoingizwa na Holly Bells. Mavazi yake ilikuwa vazi refu la hudhurungi ambalo lilianguka chini juu ya miguu yake, na juu yake lilishonwa matangazo madogo madogo ya kitambaa cheupe kuwakilisha theluji. Kuungana na Santa Claus wakati mila iliongozwa na msukumo ya Amerika ilipojulika nchini Uingereza, Baba Christmas alianza kuchukua sifa za Santa Claus. Mavazi yake yalibadilika zaidi, na ingawa maonyesho ya mara nyingi bado yalimuonyesha akiwa amebeba Holy Crown, ikiwa nadra na mara nyingi ilibadilishwa na kofia, bado ilibaki kuwa ya kawaida. Hata hivyo, kwa Baba Christmas na Santa Claus kutofautishwa. Na mwishoni mwa miaka ya 1890 bado kulikuwa na mifano ya Christmas ya zamani ya Baba Christmas iliyoonekana bila sifa yoyote mpya ya Amerika. Kuonekana kwa umma ya majukumu ilitokea haraka sana. Katika maelezo ya gazeti la mwaka 1854 la sherehe za sikukuu ya ndondi ya umma huko Luton, baba anayempa zawadi Christmas au Santa Claus alikuwa tayari ameelezewa kama aliyefahamika. Upande wa kulia alikuwa baba wa Christmas aliyeumbwa wa Evergreen, na mbele alikuwa na kumbukumbu ya yule. Alivaa makoti makubwa, ndevu na nywele zilizoongea na zamani zake. Nyuma ya boa alikuwa na uteuzi mkubwa wa nakala za kupendeza ambazo zilitengeneza zawadi alizozisambaza kwa wamiliki wa tiketi za tuzo.
Mara kwa mara wakati wa mchana, Baba Christmas alibeba mkononi mwake mti mdogo wa Christmas uliojaa zawadi ndogo na bonbons, na kabisa alionekana kama Santa Claus au baba ya picha ya kitabu kujadili maduka ya Regent Street huko London. Mwandishi mwingine alibaini mnamo Disemba mwaka huo, unaweza kujifurahisha katika makao ya Baba Christmas au St Nicholas mwenyewe. Wakati wa miaka ya 1860 mpaka 70 hivi, Baba ya Christmas ikawa mada maarufu kwenye kadi za Christmas, ambapo alionyeshwa kwa mavazi mengi tofauti. Wakati mwingine alitoa zawadi na alipokea. Christmas ya zamani ya baba au pango la siri mnamo mwaka 1866, nakala iliyoonyeshwa ilielezea wazo la pango la siri katika chama cha watoto kilichofikiriwa. Hii ilichukua fomu ya mapumziko katika maktaba ambayo ilichochea maono ya pango la Aladini, na ilijazwa vizuri na yote yanayofurahisha jicho, kupendeza sikio au kutikisa zana ya watoto. Wageni wachanga wanaongojea kwa kutetemeka uamuzi wa Christmas ya baba aliyeboreshwa na ndevu zake za kijivu, vazi refu na wafinyikazi mwembamba. Baba Christmas mnamo mwaka 1879 na Hurricane na Wasailball. Bakuli sasa linatumika kwa utoaji wa zawadi za watoto kutoka miaka ya 1870 na kuendelea. Ununuzi wa Christmas ulikuwa umeanza kufufuka kama shughuli tofauti ya msimu, na mwishoni mwa karne ya 19 ilikuwa sehemu muhimu ya Christmas ya Kiingereza. Baba Christmas alionekana katika kazi nyingi za hadithi za Kiingereza za karne ya 20 pamoja na barua ya Christmas ya Baba J.J.R. Tolkien, barua kadhaa za kibinafsi kwa watoto wake zilizoandikwa kati ya mwaka 1920 na kuchapishwa kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1976. Simba ya Christmas ya Baba Raymond Briggs na baba yake wa Christmas. Huenda tabia hiyo pia ilisherekewa katika nyimbo maarufu pamoja na Ninaamini katika Christmas ya Baba na Greg na Baba Christmas The Kings. Mnamo mwaka 1991 vitabu viwili vya Raymond Briggs vilibadilishwa kama filamu fupi iliyomhusisha Baba Christmas, nyota Mel Smith kama sauti ya mhusika. Karne ya 21 kwa matumizi ya kisasa ambayo Baba Christmas hutendewa sawa na Santa Claus. Angalia Santa Claus, kamusi za kisasa zinafikiria maneno haya ya Baba Christmas na Santa Claus kuwa ni sawa. Wahusika sasa ni kwa namna nia na mazumuni yote yasiyoweza kutambulika, ingawa watu wengine bado wanasemekana wanapendelea neno Baba Christmas juu ya Santa. Karibu miaka 150 baada ya kuwasili kwa Santa huko England, kulingana na kamusi ya Bellwether ya Fleas and Fable toleo la mwaka 2012, Baba Christmas anachukuliwa kuwa ni Mwingereza badala ya jina la Amerika. Santa Claus akimshirikisha haswa na Christmas. Jina hilo hubeba ubora zaidi kwa jamii na kwa hivyo hupendelewa na watangazaji fulani.
Kwa maana hiyo, kutokana na tamaduni kusambaa kutoka katika eneo moja na kwenda kwingine, Baba Christmas alianza kuchukua tabia za Santa Claus, ambapo awali yeye alianza kwa kuazimisha sherehe za tamaduni yao kama ilivyokuwa utaratibu na kupokea matamanio au makusudio ya watu katika maisha yao. Baada ya kufifia kwa sherehe hizo, ndipo alipoibuka Baba Christmas na kuchukua nafasi ya Santa Claus, ambaye kwa sasa wote hawa wanachukuliwa kuwa ni sawa. Usiache kufuatilia Historiana Jumapili ijayo. Simulizi letu la leo lilimuhusu Baba Christmas ambaye hufananishwa na Santa Claus kutokana na mwingiliano wa tamaduni.